للحافظات اليوم عطر الياسمين، دانت لهم بالخير أحلام السنين. جئنا نباركهم على أغلى الوعود، يوم التخرج بالسعادة كل حين.
الله أكرمهن في حفظ الكتاب، ولهن يجزل بالعطايا والثواب. هذا الكتاب شفيعكم يوم الحساب، فيه المحبة والرياض.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Buntwani Park Da'wa, leo hii tuko katika episode number 12. Basi naomba tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi mwenzenu Abubakar Bazmaleh kutoka Fadhakkir Channel, nakiwa na mwenzangu Abdulsamad Bakathir maarufu Dugari. Basi inshallah tuwe pamoja kuwasikia watoto wetu namna vile wanavyojibu maswali, na yule ambaye atapata tutamzawadia inshallah. Basi bila kusahau, naomba usubscribe hapo chini katika channel yetu. Shukran wa jazakumullahu khairan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mimi naitwa Abubakar Bazmaleh kutoka Fadhakkir Channel, na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zain Ahmed Omar Zain.
Haya, na swali takuuliza, ukipata hili swali kuna zawadi tutakupatia inshallah. Uko tayari?
Ndiyo.
Haya, swali letu tuomba tuambie mwezi wa mwisho katika miezi ya Kiislamu unaitwaje?
Mfungo 9.
Ndio huo mwezi unaitwa nini?
Mwezi wa Ramadhani.
Hapana. Jaribu tena. Mwezi wa Kiislamu ni mwezi upi? Mwezi wa mwisho kulingana na kalenda ya Kiislamu. Kwanza miezi yote katika Kiislamu ni miezi mingapi? Ha? Kuna miezi mingapi katika kalenda ya Kiislamu? Jaribu.
43.
Miezi 43. Unajua mwezi gani na gani wewe katika hiyo miezi 43?
Najua Shawwal, najua na Rabi sijui.
Rabi. Yaani unamaanisha Rabi, mwezi wa Rabiul Awwal.
Rabiul Awwal.
Haya. Sasa na ule mwezi wa kwanza wa Kiislamu unaitwaje?
Mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Rabi Awwal.
Rabiul Awwal. Sasa nataka inshallah next time tukikutana, ukipata swali nitakupatia zawadi, sawa? Lakini mashallah umejaribu, eh? Sawa? Miezi yote ya Kiislamu kama vile Kizungu ni miezi 12, sio? Na Kiislamu vile vile miezi 12. Sawa, ni 12 months. Sawa? Mwezi wa kwanza ni Muharram, wa pili Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Ula, Jumadul Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada, alafu wa mwisho kabisa mwezi wa mwisho unaitwa Dhulhijja. Unaitwaje?
Dhulhijja.
Na sasa hii tuko mwezi gani sasa hii?
Sasa tuko
Mwezi wa ngapi? Sasa hii tuko mwezi wa 11, sawa? Dhulqaada. Sasa hii tuko mwezi wa Dhulqaada. Next month inshallah tunaingia mwezi wa Dhulhijja. Umesikia? Sawa, basi fanya bidii ujue miezi yako ya Kiislamu, kama wa Kiislamu ujue miezi yako ya dini ya Kiislamu. Sawa? Na uyahifadhi. Basi inshallah next time ukipata swali nitakupatia zawadi. Okay.
Asante.
Haya, afwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Muhsin Ayub.
Haya. Na swali nataka nikuulize. Ukipata hili swali kuna zawadi tutakuzawadia kutoka Fadhakkir Channel. Sawa?
Naam.
Uko tayari eh?
Naam.
Haya, swali la leo. Naomba ututajie mwezi wa mwisho Katika miezi ya Kiislamu?
Dhulhijja.
Dhulhijja ni mwezi wa ngapi kulingana na taratibu ya mwezi ya Kiislamu?
Mwisho.
Ni mwezi namba ngapi?
12.
12. Una hakika?
Naam.
Ha? Basi umepata jibu letu. Kwa hivyo na hapa kuna zawadi tutakupatia kutoka Fadhakkir Channel. Sawa?
Shukran. Shukran.
Afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Haya, mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Muhammad.
Haya, nimefurahi kukutana tena na wewe. Haya. Katika miezi ya Kiislamu si kuna miezi 12. Mwezi wa mwisho unaitwa mwezi wa Dhulhijja, si ndio hivyo? Katika mwezi wa Dhulhijja kuna ibada gani bora inafanywa katika mwezi huo?
Kuswali, kusoma Quran na kufanya ibada.
Ha?
Na kufanya ibada.
Jaribu tena, kuna ibada gani bora ambayo inafanywa katika mwezi wa Dhulhijja? Angalia pale.
Kusoma Quran.
Katika unazijua nguzo za Kiislamu? Wazijua vizuri? Hebu nitaje zile nguzo za Kiislamu. Nguzo za Kiislamu ni ngapi? Nguzo za Kiislamu?
12.
Zile arkanul Islam, unazijua kama arkanul Islam? Hebu zisome.
Kama alkamul Islam, ni ngapi nguzo za Islam? Arkanul imanu sit.
Arkanul Islam, so iman.
Arkanul Islamu sita.
Khamsatun.
Hamsatu. Nguzo za imani, nguzo za Kiislamu ni tano.
Nguzo za Kiislamu ni tano. Shahadatu.
Shahadatu, zakat,
Kwanza shahada, pili,
salat,
ya tatu, ya nne, ya tano.
zakat, saum,
Ya tano gani?
Islam,
Watu wanaenda Maka kufanya nini?
hija,
Haya, sasa nikuulize, katika mwezi wa Dhulhijja kuna ibada gani bora watu wanafanya?
Haj, Haj.
Ha? Una hakika? Una hakika? Sasa amepata swali letu. Basi na tuko na zawadi kutoka Fadhakkir Channel. Sawa? Haya.
Asante. Shukran.
Afwan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Muhammad Ali.
Haya. Na swali nitakuuliza. Ukipata ili swali basi kuna zawadi tutakupatia. Uko tayari?
Ndiyo.
Haya. Mwezi wa mwisho katika miezi ya Kiislamu unaitwaje? Okay. Kiislamu miezi yote ni miezi mingapi? Katika kalenda ya mwaka kuna miezi mingapi?
Mwezi 12.
Naam, umepata miezi 12. Sasa katika hiyo miezi 12, huo mwezi wa mwisho 12 unaitwaje?
Disemba.
Disemba ni mwezi sio wa Kiislamu. Kuna ile January, February, April, May, June, hiyo sawa. Lakini Kiislamu si kuna miezi pia ya Kiislamu, kuna miezi ya Kizungu na kuna miezi ya Kiislamu, si ndio hivyo? Sasa hiyo miezi ya Kiislamu mwezi wa mwisho 12 unaitwaje? Jaribu. Njoo. Njoo. Njoo msana. Jaribu unaitwaje? Njoo.
Nenda.
Njoo hapo. Usiogope. Sasa subiri, usiondoke. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Abubakar, na wewe nani?
Muna.
Muna, mashallah. Haya. Naomba tutajie mwezi wa mwisho wa Kiislamu unaitwaje? Miezi yote ya Kiislamu ni miezi mingapi?
Okay, kizungu miezi yote ni mingapi? Ha? Ile miezi ya kizungu ni ngapi?
Disemba.
7.
Disemba.
Ha? Ah, sasa mimi nataka uniambie miezi ya Kiislamu. Sisi Waislamu pia tuna miezi yetu, si ndio hivyo? Eh? Tulitoka mwezi wa Ramadhan, si ndio hivyo? Tukaingia mwezi mwingine. Sasa kuna ule mwezi wa mwisho katika miezi ya kalenda ya Kiislamu unaitwaje? Haya basi njoo, njoo. Simama hapa. Haya, njoo, njoo. Ingekuwa mmepata ili swali ningewapatia zawadi. Songea kwa hapa. Okay, miezi ya Kiislamu yote ni 12, sawa? Wa kwanza ni Muharram na mwezi wa mwisho ni Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja. Tumeelewana? Mwezi wa mwisho ni mwezi gani? Dhulhijja. Kama sahihi tuko mwezi gani? Sahihi huu mwezi tulioko unaitwa Dhulqaada. Mwezi unaokuja ni mwezi unaitwa Dhulhijja, mwezi wa mwisho. Sasa tuko mwezi wa 11, mwezi utakaokuja tuko mwezi wa 12, Dhulhijja, mwisho wa mwaka. Sawa? Fanyeni bidii mjue miezi yenu ya Kiislamu. Sawa? Eh? Ya kizungu mnajua ama mnajua? Si mnajua January, February, March, April, sio? Basi pia mjue na ya Kiislamu inshallah, eh? Sawa? Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Salha Khalid.
Haya. Swali letu, naomba uniambie ni ibada gani bora ambayo kwamba inafanywa katika mwezi wa 12?
Hajj.
Una hakika? Na huo mwezi wa 12 unaitwaje?
Dhulhijja.
Dhulhijja. Una hakika? Ah, sawa. Basi hapa kuna zawadi zako utapata kutoka Fadhakkir Channel. Sawa? Ah, pokea.
Shukran.
Afwan.
Salam.
Haya, unaitwa nani?
Ibrahim Khalid.
Ha?
Ibrahim Khalid.
Haya, nitakuuliza swali. Ukipata ile swali basi utapata zawadi. Sawa? Tumefahamiana? Haya. Katika mwezi wa Dhulhijja, sawa? Ile siku ya Eid, Idul Adha, mbali na ile ibada ya haji, kuna ibada gani bora Waislamu wanafanya? Mbali ya kufanya haji, hapo hapo haji kuna watu ibada nyingine wanafanya hapo ndani. Ni ibada gani? Mbali na swala, mbali na kusoma Qur'an, na kuna ibada gani nyingine?
Kwenda kuzuru pale go Nabii Isa atakumchinja mwana mtoto wake.
Kwa hiyo sasa Nabii Ibrahim, namaanisha Nabii Ibrahim, sio? Kwa hiyo hiyo ni ibada gani watu wanafanya? Ibada ya nini? Umetaja kitu hapa kuchinja. Kwa hiyo ni ibada gani watu wanafanya katika hiyo siku ya Dhulhijja?
Chinja.
Kuchinja. Naam, kwa hiyo amepata ile swali. Naam, mbali na ibada ya Dhulhijja na pia vile vile katika ibada ya hiyo ya siku ya Idul Adha Waislamu wanachinja, si ndio hivyo? Haya basi hapa kuna ibada, zawadi zako kutoka Fadhakkir Channel. Pokea.
Shukran.
Afwan. Haya, asante. Nani? Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Imad Othman Mujahid.
Mashaallah. Na wewe?
Omar Fama.
Haya. Katika Idul Adha, sio? Unajua Idul Adha? Si Idul Adha tumetoka Idul Fitri. Sasa hii si tuko mwezi wa Dhulqaada alafu tunaingia mwezi wa Dhulhijja, si kuna Eid inakuja, si ndio hivyo? Eh? Sasa Idul Adha si kuna wanyama huwa wanachinjwa. Si watu wanachinja wanyama, si ndio hivyo? Eh? Nataka munitajie hao wanyama sampuli aina nne ambao kwamba wanachinjwa ni wanyama gani na gani? Nani ataanza kujibu?
Mimi.
Ehe.
Ng'ombe, kuku,
Ehe. Ah, kuku hakuna. Kuku hapa.
mbuzi,
Ehe, ng'ombe, mbuzi.
ngamia na punda.
Ehe, ngamia bado mmoja. Ah? Ah, punda aliwi. Punda aliwi, punda. Angalau umetaja watatu. Ng'ombe. Umetaja ng'ombe, ngamia, mbuzi, bado mmoja.
Nani?
Fikiria.
Bado mmoja. Je, unamjua huyo mmoja? Angalia wanyama eh?
Kondoo. Kondoo.
Kondoo, mashallah. Katika ile siku ya Idul Adha wale ambao wanaofaa kuchinjwa ni wanyama wa sampuli aina nne, sawa? Tunasema musema wa kwanza nani? Ngamia, mbuzi, ngamia, ng'ombe na kondoo, sawa?
Mbuzi, ngamia, ng'ombe, kondoo.
Sasa vile huyu amekusaidia sasa, okay, na nitawapatia nyote zawadi, sawa? Sasa hapo kuna zawadi zenu kutoka Fadhakkir Channel, sawa? Hii yako pokea.
Shukran.
Afwan, shika na wewe.
Shukran.
Afwan. Haya. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mimi naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani? Sema angalia.
Mimi naitwa Amina Abdallah.
Haya, na swali nitakuuliza, ukipata hili swali utapata zawadi, sawa? Naomba ututajie sampuli za wanyama ambao kwamba wanaofaa kuchinjwa katika mwezi wa Dhulhijja.
Ng'ombe, mbuzi, wanga,
Ehe. Ehe. Nataka unitajie wanne.
ng'ombe, mbuzi, kondoo,
Ehe. Ehe.
ngamia.
Mashallah, mashallah. Sasa umepata swali letu na kwa tutakupatia zawadi kutoka Fadhakkir Channel. Sawa?
Shukran.
Haya, afwan. Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Naitwa Ridwan Maulana.
Na wewe?
Ibtisam Yasin.
Mashallah. Haya. Nitamuuliza huyu swali moja na yeye nitakuuliza swali. Sawa? Kila mtu swali lake. Tumeelewana? Ukipata ile swali basi kuna zawadi utapata. Sawa? Tunaanza naye swali lako la kwanza. Katika mwezi wa Dhulhijja, zile siku 10 za mwanzo, siku 10 bora, si ndio hivyo? Kuna siku watu wanafunga. Hiyo siku inaitwaje? Na katika yani hiyo siku iko katika siku hizo 10, na hiyo siku inaitwaje, na hiyo siku ni siku ya ngapi?
Eko
Siku ya watu ambao wanafunga katika mwezi wa Dhulhijja, zile siku 10 za mwanzo, siku na watu wanafunga. Alafu siku ya pili ni Eid, Idul Adha. Sasa katika hizo siku 10, je, ni siku gani hiyo inaitwaje na ni siku ya ngapi?
Arrahma,
Kwa unajua hilo? Jaribu. Inaitwaje hiyo siku? Wa alaikum salam.
naitwa Arrahma kama nakosea.
Inaitwaje hiyo siku? Mwanzo ni siku ya ngapi hiyo? Watu wanafunga katika huo mwezi. Hiyo siku inaitwaje jina lake? Okay. Inshallah nitawaambia siku nyingine mkifanya bidii mkipata swali nitapata zawadi, sawa? Siku ambapo kwamba nafunga Waislamu katika zile siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja ambao ni siku bora, sawa? Yaani mchana wake inakuwa ni bora, inaitwa Yaumu Arafa. Inaitwaje?
Yaumu Arafa.
Inaitwaje? Yaumu Arafa. Na ni siku ya 9, sawa? Ikifika hiyo siku ya 9 Yaumu Arafa mfunge na nyinyi, sawa? Mfanye bidii, sawa? Haya, inshallah next time tukiwa hapa mkipata swali nitapata zawadi. Sawa? Haya haya. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Naitwa Said kutoka Malindi, mtaa Maweni.
Sawa sawa. Haya, na swali nitakuuliza. Ili swali ukilipata kuna zawadi nitakuzawadia kutoka Fadhakkir Channel, sawa? Haya. Naomba ututajie wale wanyama ambao wanafaa kuchinjwa udhiya katika mwezi wa Dhulhijja. Si kuna mwezi unakuja, sio? Sasa na katika hiyo siku ya Eid mnyama gani na gani ambaye kwamba anafaa kuchinjwa? Hebu tutajie wanyama, hiyo sampuli ya wanyama.
Kuna ng'ombe, mbuzi, ngamia na kondoo.
Kuna na mnyama mwingine tena?
Sidhani.
Kuna mnyama mwingine?
Sidhani.
Kwa hiyo ni hao wanne. Umesema ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Ng'ombe, mbuzi na kondoo.
Sawa, umepata swali letu na kuna zawadi tutakuzawadia kutoka Fadhakkir Channel. Sawa? Karibu.
Asante.
Afwan. Assalamu alaikum.
Yes, alaikum salam.
Naitwa Bakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Ninaitwa Brian kutoka Timboni.
Aya. Takuuliza swali. Ukilipata ile swali basi kuna zawadi tutakuzawadia, sawa? Naomba tutajie. Yaani kwanza katika Uislamu tuko na idi ngapi?
Mimi shida si Muislamu.
Oh, hujasoma. Hujui kuna idi ngapi?
Sijui bado si Muislamu.
Oh, wewe si Muislamu? Oh, si Muislamu. Oh. Sawa. Nani naambia tu nani?
Brian, Brian.
Oh, Brian. Oh, okay, sawa sawa. Basi inshallah tunakukaribisha katika Uislamu. Sawa?
Sawa.
Inshallah. Nitakuuliza swali, ukipata utakupata zawadi, sawa?
Sawa.
Katika Uislamu wako na idi ngapi?
Idi mbili, Idul Fitri na Idul Adha.
Idi gani na gani? Sasa nataka ututajie hiyo Idul Adha. Uko katika mwezi wa Dhulhijja, si ndio hivyo?
Naam.
Na ni tarehe ngapi?
Tarehe ni kama kawaida, ni tarehe 1 huo.
Tarehe 1. Hebu jaribu. Idul Adha iko tarehe ngapi?
Idul Adha mwezi wa 7 tarehe 6. Ama sahihi kwa sahihi.
Hebu ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize. Hii mwezi wa Dhulhijja kulingana na taratibu na ya miezi ya Kiislamu, hii Idul Adha ni mwezi wa ngapi? Yani hii Idul Hajj, afwan, Idul Hajj. Mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulhijja afwan, mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa Dhulhijja.
Mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa 8,
Miezi ya Kiislamu yote ni mingapi?
miezi 10.
Miezi 10 miezi ya Kiislamu. Una hakika?
Sina uhakika.
Okay, hebu miezi ya Kizungu ni mingapi?
Miezi ya kizungu ni 12.
Umeniambia ito nani?
Ahmed Abubakar.
Sasa fanya bidii ujue miezi ya Kiislamu.
Sawa.
Sawa eh? Mwezi ya Kizungu ni 12 na Kiislamu pia vile vile ni 12.
12. 12.
Sawa, miezi 12. Wa kwanza inaitwa Muharram,
Safar, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaban, Ramadhan, Dhulqada wa Dhulhijja,
Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'd.
Shawwal, Dhulqada wa Dhulhijja.
Mashallah, kumbe miezi yote umehifadhi. Sasa hii miezi yote si 10, miezi yote ni 12. Sasa ule mwezi wa 10, sasa hii tuko mwezi wa Dhulqa'da. Mwezi ujao tunaingia mwezi wa 12 Dhulhijja. Sawa, sasa hiyo mwezi wa Dhulhijja hapo ndani ndo kuna hiyo Idul Adha. Si ndio hivyo? Sasa Idul Adha iko siku ya ngapi? Tarehe ngapi?
Siku ya mwanzo mwanzo tu pale
Mwanzo mwanzo tarehe ngapi? Jaribu.
tarehe 8.
Japo kwa jaribu inshallah. So next time inshallah ukipata jibu letu tutakuzawadia inshallah. Sawa. Kwa hiyo Idul Adha iko tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja. Tarehe 10 katika mwezi wa Dhulhijja, na Dhulhijja ni mwezi wa 12 katika miezi ya Kiislamu. Sawa? Tufanye bidii tuijue miezi yetu ya Kiislamu na zile tarehe muhimu za miezi ya Kiislamu pia tuzijue inshallah. Sawa?
Inshallah.
Shukran eh. Haya. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naitwa Abubakar kutoka Fadhakkir Channel. Naitwa nani?
Fadhakkir Abdul kutoka Malindi.
Oh, mashallah. Haya. Swali naomba nikuulize. Katika ile siku ya Eidul Adha Waislamu wanachinja, sio?
Naam.
Sasa naomba unitajie sampuli aina ya wanyama wale ambao kwamba wanafaa kuchinjwa ni wanyama gani na gani?
Wa kwanza, bismillah, wa kwanza ni kuna mbuzi, kuna ng'ombe, ngamia nadhani. Ngamia pia. Mwenye uwezo wa kuchinja ngamia pia kondoo. Ni hao peke yake.
Hakuna mnyama mwingine?
Hakuna.
Ni hao sampuli na nne.
Sawa. Kwa hivyo kuna zawadi zako hapo kutoka Fadhakkir Channel, umepata jibu letu. Pokea.
Shukran.
Afwan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hiki cha Buntwani Park Da'wa, kama mlivyowasikia watoto wetu namna vile walivyojibu maswali, kwa hakika kuna umuhimu mkubwa sana kwa watoto wetu kujua mwezi mtukufu wa Dhulhijja ambao kwamba uko mbele yetu unaokuja, watoto wetu kujulishwa mwezi huo umuhimu wake, fadhila zake na zile masiku bora ambao kwamba yanapatikana katika mwezi kama huno, kuna umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo tufanyeni bidii inshallah wazazi, na leo inshallah tuko tumemaliza kipindi chetu hiki cha episode number 12. Basi naomba tukutane katika kipindi kitakachokuja episode number 13. Mimi mwenzenu Abubakar kutoka Fadhakkir Channel nikiwa na mwenzangu cameraman wetu Abdulsamad Bakathir maarufu Dugari. Basi nawatakia kila la kheri, na pia bila kusahau naomba subscribe hapo chini katika channel yetu Fadhakkir Channel. Shukran wa jazakumullahu khairan.